E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wanaulizana kwamba leo kuna shughuli kweli kwa sababu mwenye shughuli design kama mambo ya kuweka nywele sawa yamemchanganya. So Paula amechukia kwa sababu nywele inamuuma. So unajua tena shughuli lazima upendeze na vitu kama hivyo. So nywele inamuuma Paula, so akawa amechukia akaenda kulala sehemu ambayo Amara waga analala. Sasa aliyekuwa anamtengeneza nywele akamuuliza, sasa kama mama ndo yuko hivi mtoto atakuwaje? Kama mama ni wa kususa namna hii mtoto atakuwaje? Hebu nadhani jamani, tuangalie hiyo video ambayo imeweza kupostiwa hapa. Leo ni birthday ya Amara bila kusahau.
Ah, kweli mama Amara ndo unalala hapo kwa Amara. Mama Amara, njoo tumalize makeup. Tumalize hiyo nywele. We binti. Haya, huyo ndo mtu ambaye ni mama. Sasa sijui Amara ana hali gani. Kama mamake ndo huyu.
Hii ni kila jamani.
Hivi unajua wewe sasa hivi ni mtu mzima. Una mtoto ana miaka mingi.
Najua lakini acha nilale kidogo. Sitaweza.
Haya, jifunike. Jifunike mama hivi.
Hivi hadi kwa nini bwana?
Unataka kulala wewe? I will help you sleep. Usisikie baridi. Kuna kigauni cha mama cha Amara hichi. Shika mto mwingine.
Walai nasinzia. Nani? Bora wewe huwezi kutoa kama yeye. Yeye ni mshenzi.
Mimi ni mshenzi.
Wa tabia. Kinatoka Mungu wangu.
Si ulikuwa leba leo? Ulikuwa leba leo.
Nitamsha watu ndani wewe.
Siamsha watu.
Hivi unajua unafanya makusudi wewe?
Bado hata sikuka. Unajua hata sifungi, nafanya tu kwa sababu for content.
Basi huku mbele umeinini?
Ah. Paula, wewe uliweza kuzaa, unashindwa kuvumilia mkanda. Sema unajua unanisaidia. Tangu saa 10:30 niko getini kwa mama Amara kwa sababu ya mwaka mmoja. The uncle.
Wewe ni anko au babu?
Wewe. Babu ni